Habari, unapoongelea ukuaji wa mwanadamu, yako maeneo ambayo anatakiwa kuyaboresha siku zote ili kwa ajili ya kupata mafanikio chanya lakini na kufanikiwa zaidi. Basi leo nitakupa maeneo 7 muhimu sana ambayo mwanadamu anatakiwa kuyazingatia katika ukuaji binafsi pamoja na kufikia yale maendeleo chanya anayoyahitaji. Maeneo haya yanakuwa kila siku na unatakiwa kukua kila siku ili uweze kuyafikia yale matokeo chanya. Eneo la kwanza ambalo unatakiwa kulizingatia ni ukuaji wa kimwili. Kila siku mwili wa binadamu hubadilika, inapokea mabadiliko ya kibiolojia lakini ya kimwili. Kwa hiyo unatakiwa sana kuzingatia vitu ambavyo vinaukuza vizuri mwili wako na kuupa afya. Eneo jingine ni eneo la kielimu. Uboreshaji wako wa kiwango cha maarifa na mafanikio kupitia elimu pamoja na fani. Hiyo ni ukuaji wa msingi sana katika maisha yako. Lakini aina ya tatu ni kitaaluma. Unatakiwa kuongeza weledi mpya na maarifa kupitia mwendelezo wa elimu pamoja na mafunzo. Taaluma yako inatakiwa kunolewa kila siku kwa ajili ya kuendelea kuwa bora. Lakini kuna eneo la kiuchumi. Ukuaji wa uchumi wako ni kwa ajili ya kuimarisha kiwango chako cha uchumi pamoja na kutengeneza mapato zaidi na utulivu zaidi wa kifedha. Unatakiwa sana kukua kiuchumi kwa sababu kadri unavyokuwa ndivyo ambavyo mahitaji ya uchumi wako yanakuwa yanaongezeka. Pato la taifa linahesabiwa kwa ukuaji. Pato la taifa linakuwa zaidi kwa ukuaji pia wa uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo unatakiwa sana kuzingatia ukuaji wa kiuchumi, lakini pia unatakiwa kukua kihisia. Hii inamaanisha ni kukua na kuongeza uwezo wa kuelewa hisia za watu wengine na kuzisimamia kwa hekima na busara. Hisia zako zinatakiwa kukua, sio ulivyokuwa na hisia zako mwaka jana basi unaendelea kuzibeba vile vile. Hapana, unatakiwa kukua, unatakiwa kuelewa zaidi na kuboresha. Lakini kuna eneo la kiroho. Imani yako inatakiwa kukua kila siku, kadri siku baada ya siku, kwa sababu imani inabeba udhihirishaji wako. Kwa hiyo kadri ambavyo unazidi kukua kiimani, unazidi kukua kiroho, ndivyo unavyoongeza imani na uwezo wako wa kudhihirisha vitu katika ulimwengu huu. Lakini pia unahitaji kukua kijamii. Mahusiano yako na jamii yako ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo unatakiwa kukua vizuri katika mahusiano yako na jamii, katika mlengo chanya siku hadi siku kwa kufuata mila na tamaduni. Hivi ni vitu 7 ambavyo ukivizingatia na kuvifata kwa ukaribu na ukavifata vile ambavyo vinahitaji, basi mafanikio yako yatakuwa rahisi sana. Lakini kila siku unawaza kufanikiwa. Kwa hiyo angalia, unapotaka kufanikiwa, basi katika vitu hivi 7 umeweka malengo aina gani? Jambo la msingi zaidi kutambua ni kwamba ukuaji ni kila siku. Kwa hiyo tathmini inamaanisha jitathmini kila siku na uwe na malengo kila siku ya kukua katika maeneo haya. Kwa hiyo hii ni siku kadri ya siku. Ukuaji ni hatua. Kwa hiyo ikiwa ni hatua inamaanisha zinafanyika ni kila siku taratibu taratibu taratibu. Mara nyingi vitu vidogo ambavyo vinafanywa kwa wingi huwa vinabadilika vinakuwa vikubwa vyenye nguvu. Kwa hiyo chochote ambacho unahitaji kikufanikishe lazima ukikuze taratibu kwa kufata kanuni zake jinsi ambavyo kinatakiwa kufanyika. Asante.